Ali katika vitu alivyovizungumza mara baada ya sherehe ile ya jana, ile hafla walioifanya, ni kwa alitaja jina la Feisal Salum Fei Toto, ndio ikawa gumzo.
Kufanyaje?
Na Lusajo hapo asubuhi asubuhi akashika bango asema ninayo hiyo leo.
Kufanyaje?
Fei Toto, sauti Ali Kamwe unayo hapo bwana?
Mtoto huyo anaambiwa ndazi.
Fei Toto ametajwa kwenye listi.
Ya Yanga.
Sasa Ali Kamwe ni shabiki wa timu nini, msemaji wa timu gani?
Sio mambo ya ndazi. Yanarudi tena.
Ile of course ameongea akawashtua watu akasema ehe, mambo si ndo hayo. Yaani katika vitu vyote walivyofanya jana Yanga wakila pamoja na kahawa walioipata na chakula walichokula, ishu ya kuzungumzia Feisal Salum ndio ishu kubwa ambayo Ali ameifanya jana akawashtua watu. Sikia maneno haya bwana.
Kama zilizokuja mechi nyingine ya kimataifa kama zilizopita, kama una jirani yako mualike aje kuitazama Yanga pale. Kama kwenye timu yako unaye Pacome Zouzoua, unaye Prince Dube, kuja mechi nyingine ya kimataifa kama zilizopita, kama una jirani yako mualike aje kuitazama Yanga pale. Kama kwenye timu yako unaye Pacome Zouzoua, unaye Prince Dube, huwezi kuwa na wasiwasi wa kumwalika mtu aje angalie burudani. Naomba nirudie hapo. Kama kwenye timu yako, timu yoyote tu duniani, una mchezaji kama Max Nzengeli, una mchezaji kama Feisal Salum, huwezi kuwa na wasiwasi kualika mashabiki waje waenjoy burudani. Ni kweli hata kule Chamazi wote wanao kuangalia Azam bwana. Ukishakuwa na timu nzuri huwezi kuwa na mashaka mashaka, huyu akija sio itakuwaje kwaje. Shabiki jukwani anakuhujumu nini wewe timu huna? Timu huna. Unaanza kutengeneza vikwazo vikwazo. Ndio maana narudia tena na hapo kuweka msisitizo. Kama una wachezaji wazuri kama Pacome, timu yako ina Max Nzengeli, timu yako ina Gibril Sillah, timu yako ina Feisal Salum.
Kodi hiyo. Watu wako hoyo. Yaani sasa hiyo hata kahawa haimwagiki nakwambia kwenye glasi. Ametajwa hapo Feisal, akatajwa hapo Sillah. Na kwenye rada za usajili Feisal anahusishwa na Yanga, Gibril Sillah anahusishwa na Yanga. Kwa hiyo Ali Kamwe hajawahi kuwa na friji zima. Na Ali Kamwe friji lake ni bovu kitambo sana.
Na sio kwamba ulimi umeteleza.
Ulimi umeteleza wapi? Friji lile.
Hapo mimi naona labda kwa mmoja tu.
Kwa nani?
Huyo Sillah. Lakini Feisal.
Hivi una habari kwamba Feisal Salum Young Africans wako kati hapo?
Wapi?
Wako kati. Yaani wewe unaweza ukachukulia labda ukachukulia labda nini?
Masihara masihara.
Masihara masihara au sio masihara, ukachukulia labda mambo yaliyofanyika nyuma. Labda Feisal sirudi, labda hadi engineer aondoke, sirudi pale Yanga.
Na wala siangalii.
Labda sijui nilikula ugali baba, watu wanasahau hivyo vitu.
Nasema mimi siangalii hivyo.
Ya kale yamepita, yanaenda kuwa mapya.
Nakwambia, nasemaje? Umesikia? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Unajua bwana, huu mpira pia unataka kucheza na nafsi pia iwe inacheza, inafurahi.
Sasa wanafikiria hata furahi.
Sasa mwenyewe hataki, unamlazimisha vipi?
Ngoja sasa mimi nikudokeze. Ngoja nisikilize vizuri.
Usiniambie,
Nisikilize vizuri bwana.
nakusikiliza.
Umesafiri umerudi sasa mjini. Kazi ninayo.
Ni kazi unayo kweli.
Habari zilizopo mpaka sasa hivi Simba ana asilimia kubwa kwa sababu ya demand hiyo fedha ambayo wameiweka. Lakini mshahara waliomwekea Feisal ni milioni 50. Yanga waligonga 40. Kwa hiyo ukiangalia kuna milioni 10 imeongezwa Simba ili wamchukue Feisal. Lakini Simba wanatumia mgongo wa mzee Salim Said Bakhresa.
Si ndio mwenye mchezaji wake?
Unaona vizuri? Lakini Young Africans wanamtumia yule aliyompeleka Feisal, aliyomvusha maji kutoka Zanzibar akampeleka Singida afu akampeleka Young Africans. Alafu sasa kuna watu wenye msuli wa kifedha wameungana ili Feisal Salum atoe Yanga. Alafu sasa Yanga wamechukua zaidi ya bilioni 1.8 kwa Stephane Aziz Ki. Mzigo upo.
Kwa hiyo Feisal Salum, Yanga wao wana term kwamba anaenda kuwa mchezaji superstar, anaenda kuwa the king, anaenda kuvalishwa crown, ile crowd yote ya Yanga inakuwa kwake. Feisal hawezi, mfano wewe kwenye maisha, si kuna mtu aliyokuvusha kwenye maisha Ungaduka, ulikuwa na maisha inawezekana magumu sana huko nyuma. Maskini ya Mungu akatokea mtu akakuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Huyo mtu utamsahau kwenye maisha yako?
Sasa Devi nikwambie,
Nisikilize nijibu kwanza hilo swali. Huyo mtu utamsahau kwenye maisha yako? Amekutoa kwenye kula ugali na dagaa na tembele. Wanafunga duka walau unakula nyama wewe kwa siku, kila siku unaweza kula ugali nyama. Unamsahau huyo mtu?
unajua Devi,
Anijibu kwanza hapo, utamsahau?
unajua mimi nikwambie kitu kimoja.
Mbona unijibu?
Siwezi kujibu mpaka niweke swali. Lazima niwe na maoni yangu hapo.
Swali gani sasa? Haya, nipe hiyo maoni afu tuondoke.
Unaelewa bwana? Devi, labda nikwambie kitu kimoja. Sawa sawa umeishi na mke wako, afu anakuambia bwana mimi sitaki, naomba tuachane. Tumia hekima na busara kwa haya maneno anayozungumza. Kinyume cha hapo, ukimng'ang'ania, ipo siku atakudhalilisha, atakuuliza.
Atakuuliza.
Sasa huyu bwana mdogo, huyu bwana mdogo, huyu bwana mdogo, ile ndo pepo yake, mama yake ndio pepo yake.
Sasa huo ni mfano wa ndoa huo. Mama. Kwa mama akisema hamna kwenda, sasa si amepita, watu wanaomba msamaha.
Mama kafananishwa na andazi. Yamepita, yamepita, lakini unaweza unajua kwenye nafsi bwana, ujue nafsi ikisema staki, staki.
Na hasa aliyomfananisha ni nani?
Sasa ndio huyo kijana huyo alovaa jezi kamwambia mama yake andazi.
Sawa, lakini sasa si viongozi wanaenda kupiga magoti.
Kupiga nini?
Goti.
Sasa kwani kupiga goti kuna kukubaliwa na kukataliwa?
Kwani msamaha okay.
Msamaha unaenda kuomba msamaha, kuna kukubaliwa na kukataliwa.
Sasa si
Inapofika kipindi kwamba bwana mdogo hivi kwanza anakwenda anarudi, unajua kuna kwenda
hakuna kitu kizuri kama kuomba msamaha. Unapoomba msamaha unajivua. Yaani wewe unafifisha.
Safisha.
Unajisafisha, lakini kinyongo kiko pale pale.
Unajisafisha upya.
Sasa ukisema kinyongo duka, wewe
Kinyongo cha nini wakati umekubali msamaha?
Kawaida
hapo unaizungumzia nafsi ya mtu, unajua.
Kwani maana ya msamaha
yani unaweza ukawa mtu kakusamea au umesameana, lakini bado una kinyongo.
Alafu yule ni mama, unajua mama ingekuwa baba. Naweza kusema baba ingekuwa na koromeo, ingekuwa ngumu kidogo kukubali. Mama, unajua mama ni rahisi kukubali kwa sababu mama anaangalia maisha nilioishi kwenye hii dunia, miaka yangu nilioishi. Leo mimi nikae na kinyongo hiki, acha nipokelewe huko na koenda ahera vizuri. Kwa hiyo mama anaweza akakubali
Wakati huo mabegi yako mlangoni.
Sasa wakati anarudi anaenda kufanya nini? Anaenda kutafuta nini?
kucheza mpira. Feisal Salum Feitoto
Yani ndo basi aende amalize, yani safari yake ndo imeishia.
sasa amewekewa
Funga duka, kwani
pesa ambayo anaitaka, akawekewa bonus katika kila goli ambalo anafunga, akawekewa bonus katika kila assist anayotoa, anapewa jumba la kifahari la kisasa ambayo hajawahi kukaa, anapewa gari la kifahari, analipwa mshahara mnono na mapochopocho kibao.
Nyumbani. Alafu akimaliza hapo anarudi Zanzibar.
Sasa kama analipwa vizuri, Maana Feisal amesema maisha yake anataka amalizie, hataki kukaa mbali na familia yake.
Hapi.
Yes.
Anataka
Hataki kukaa mbali na familia yake.
hiyo leo hii.
Na ndio maana ungesikia angeshaondokaga labda Kaizer, sijui TP Mazembe. Kuna wakati Mazembe alikuwa anamtaka.
Kuna timu za kupita bwana, ndio unaweza kufika huko bwana.
Lakini sasa hiyo vita iliyopo ni kubwa kwa sasa, na Yanga wameishikilia kidete, na hii mimi nawapongeza Yanga. Ngoja niseme kitu hapa kizuri ambacho nitawaacha nacho ndaondoka.
Sema.
Moja ya vitu ambavyo, moja ya silaha Yanga walionayo when it is come kwenye masuala hasa ya kumtaka mtu, wana mshikamano mkubwa mno. Yaani mshikamano wao ni kwamba bwana Kisiki leta hela kiasi fulani, Funga Duka leta hela kiasi fulani, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba leta hela kiasi fulani, Mheshimiwa Mavunde leta pesa kiasi fulani. Wanapeleka pesa. Sasa ndugu zako wewe bwana Simba Sports Club
Tena.
wao
Ndugu zangu, hebu kwanza ngoja kwanza.
basi nafuta hiyo kauli.
Futa kauli.
Yaani Simba Sports Club watamwangalia Mo tu ndo atoe pesa.
Hey, bana kuna hao wadhamini wapya?
Wadhamini wapi ameshaanza kufanya kazi? Yaani watamwangalia Mo peke yake ndo atoe mzigo.
Kwani Jeruti mzee wa Kijiboko hajaweka mzigo pale?
mdhamini saizi iko showroom anatafuta ilizi.
Mdhamini anapambana, amepewa miaka 5 atengeneze uwanja after mchezo.
Bado kuna Eliza, ni msimu ujao.
Iriza alisema kabla hata msimu hujaisha.
Kama msimu ujao.
Iriza haijaja. Na alafu alipost Iriza, unajua eh?
Sasa inaonekana Eliza kweli.
Alipost Iriza ile inatembea.
Mwisho wa siku sije kaonekana ile.
Haijairuti, Jeruti tuchezee watu. Chezea mashabiki wa mpira.
Unajua
Yaani aliposti Iriza inatembea huko, tukasema chuma hicho. Haijafika bado Iriza.
Eliza sije kawa Eliza. Nasema na mabaki na Eliza.
Kwa hiyo huo ndio tofauti niliokuwa najaribu kukupa ndugu yangu. Yanga kwenye jambo lao wanatafuta watu wenye ushawishi. Kwanza atatafutwa yule ambaye alimpeleka pale Jangwani, cha kwanza. Pili, watu wenye ushawishi kifedha na watu wenye ushawishi kwa mchezaji. Tofauti kabisa na Simba Sports. Ataingia Mohamed Dewji ataweka hela yake pale. Hawatasema watu tunataka tukusaidie bwana kwa swala Faisal bwana, sisi tuna hela. Watu wa Simba wako wana hela lakini wagumu kutoa. Nakupa hiyo itakusaidia mbele ya safari. Yanga Afrika hawatakubali kurudi tena kwenye mabakuli. Mateso ya kina Sapong, kina Ipe,
Kipa Kindoki.
Kindoki, Molinga na Falcao wanazunguka kama treni ile ya Pugu.
Papa Molinga.
Wawe. Hawakubali. Urudi kule hawatataka tena. Yaani sasa unapigiwa mpira unawaza namna gani upokee kama kala moto, haiwezekani. Hawatarudi.
Kwa na kipa kutoka Kenya Faruk.
Faruku Shikalo ndo hapo akasema walau tumepata pata, Yanga arudi kule.
Kwa hiyo haya ndo maendeleo na kutengeneza supu, kahawa.
Ndo mjini hapa kaka, mipango mji.
Kwa hiyo timu imekuwa ngoja, kwa hiyo timu imekuwa shabiki ya timu.
Mimi nimemaliza. Vita ni kubwa.
Ngoja kwanza, timu imekuwa shabiki wa timu.
Fungaduka, kwani umevunja kanuni ipi?
Mimi sijawahi kuona duniani kuna timu inakuwa shabiki wa timu fulani.
Sisi tushamaliza bwana.
Yaani viongozi wa timu yao wanaenda kwa
Wewe elewa neno Jibril Sila ametajwa hapo, elewa neno Faisal Salum ametajwa hapo.